Najua Mungu hata kama nitateseka, I know ufalme wake unakuja na Yesu atakuja mara ya pili. Ile kufight kwamba ngoja ni fight, ngoja nifanye hiki, ngoja nifanye hiki, kadiri unavyokuwa na mali, kadiri unavyojiwekea pressure kwamba lazima uwe na mali, ndio kinachotesa vijana. Watu wamejiwekea constant, yani ni kama maisha, ni kama riziki wanajipatia wao wenyewe. Lazima kufikia miaka miwili hii mitatu, lazima niwe nimetoboa. Mimi sikatai, kila mtu atafanikiwa, but kosa linaanzia wapi? Kwenye hii miaka miwili hii. Lazima mtu yote anayesema hivyo ni mtu mwenye stress kali, yaani ni mtu ambaye stress zake hawezi kuziongoza, hawezi kujiweza maisha yake, kwa sababu anajipima maisha yake, anashindana na viwango vya Mungu. Maandiko anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Unajua maana yake nini? Maana yake anayewaza kwamba maisha yangu yatakuwa hivi na hivi ni wewe, na unajiandaa. Lakini mwenye hatima kwamba lini utatoboa, anayetoa jawabu la ulimi kwamba wewe tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2027 ndio utatoboa ni Mungu. How comes wewe uchukue nafasi ya Mungu? Eti mimi leo nisijiseme 2026 nitakuwa nimeshatoboa. Kwanza nitakuwa na pale, nitakuwa hapa, nitakuwa hivi, nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Mwisho nife kwa stress. Mimi naishi kulingana na mibaraka ya Mungu. Alichonibariki na kitumia vema ili anizidishie zaidi. Sijui nitafanikiwa lini, sijui itakuwaje, lakini bado ninamwamini. Bado ninamwamini. Kama amenipa hivi leo, atanipa kesho. Yaani hiyo na uhakika. Hawezi kuninyima kesho wakati leo amenipa.